Tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2023, timu ya mpira wa miguu inayomilikiwa na Jeshi la Magereza ya Tanzania Prisons chini ya uongozi wake imefanya ziara kutembelea chuo cha magereza Kiwira kilichoko wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Lengo la ziara hiyo ikiwa ni kunadi jezi mpya pamoja na kuhamasisha askari wanafunzi walio katika mafunzo, maafisa, askari na familia zao ili waiunge mkono timu hiyo kwa maana ya kuishabikia. Aidha, uongozi wa timu hiyo ulipata fursa ya kuongea na askari wanafunzi 734 kozi namba 31 ya mwaka 2023.
Kati yetu hapa sisi wanne, mmoja tumemwacha kwenye matatizo ya afya, atatoka na ataitwa national team.
Piga makofi basi. Tumejipanga. Wi! Umesikia? Kuitwa national team manake watu wamejipanga kwamba tutapambania kweli tufanye vizuri. Wote wachezaji wamejibu. Sasa niruhusu maswali mengine kama mawili matatu kama yapo ya kumalizia. Yes, brother. Mbona mwanamke kauliza mmoja? Na? Naam.
Swali langu ni kwamba umetolea mfano kwamba klabu kubwa mfano Simba na Yanga na wasajili wachezaji au usajili wao ni wa milioni 1 au bilioni 2. Kwa sisi klabu yetu tunasajili kwa labda milioni 80, 100. Sasa ni kwa nini wakati tunajua kwamba jeshi la magereza ni miongoni mwa majeshi makubwa na uwekezaji mkubwa? Je, kwa nini mnatumia gharama ndogo kuliko timu kubwa? Au mna mikakati gani ili zifikie kwamba na sisi tufikie kwamba tusajili kwa bilioni 1?
Okay. Nashukuru. Mmeelewa swali lake? Mmeelewa? Anasema hivi. Anasema wewe sio. Hapo umepiga Kiswahili umesema hivi kwamba Simba na Yanga umesema wanasajili kwa kutumia bilioni 2. Lakini sisi unasema kama 100 hivi nini? Sasa kwa nini nia muendi hata B kani B2 B1 angalau mfanane na nawe kuleta ushindani? Brother, Simba na Yanga kwanza wana fashion. Sawa? Wanapenda sana fashion. Ndio maana muda mwingine wanatamani sana kusajili wachezaji wa B 800 B ngapi, lakini wakakodi uwanja. Kwa wale imeweka kwa ajili ya target. Na wachezaji wakasajiliwa bei kubwa na bado wasicheze. Sisi mipango yetu ni bora kwamba unaweza ukawa ukatumia kiasi kikubwa na usipate quality player. Na unaweza kutumia kipato kidogo ukapata quality kidogo player. Umeona hata hizo Simba na Yanga. Tumeziona, si tunazifungaga na sisi, si ndio? Tunazifunga. Ndio. Lakini zatumiwa pesa ndefu. Kwa muda mwingine mpira ni kama timing, ni kama vita. Unaweza kama wote na silaha ina moja lakini jeshi moja likashinda. Ni kama timing tu kwenye vita. Lakini tumejipanga sisi kushirikiana na viongozi makao makuu na kumshirikisha pande ya SGP kuhakikisha kwamba tunapata basi amount iongezeke ili msimu unapopanda na sisi tutakuwa na kikosi cha juu zaidi. Lakini sio unakuwa na kikosi cha juu zaidi kwa ajili ya pesa tu, basi tupate wachezaji wenye kutumika, wenye quality ya kuweza kucheza kutuletea matokeo. Unaweza kutumia hela ndefu lakini usiwapate wachezaji wale wa kupa matokeo, sawa? Lakini ukatumia hela ndogo ukapata wachezaji wa kukupa matokeo. Kwa sisi tunajipanga kuhakikisha kwamba tunapata timu bora na hela itaongezeka. I wish kwamba panda tupo ushirikiano mkubwa kwamba tumpe mikakati mapema. Msimu karibu kumalizika, basi tuweze kupata ripoti mapema, aweze kuiandikia, kutoa dokezo lake na tuweze kupata pesa nzuri ya kufanya usajili kwa msimu unaofuata. Ujue ya Prison ina michezo mingi. Sio hii tu. Ukiangalia Prison kama nilivyokuambia kwamba ina michezo zaidi ya 8 na yote inahitaji pesa. Lakini Simba na Yanga wenyewe shangaa na mchezo mmoja tu. Simba na Yanga zamani miaka ya nyuma walikuwa pia na netball. Tuna volleyball, tuna basket, tuna handball. Handball ya hapa ungeikuta miaka hiyo, yani usingesema kweli hawa watu ni wa Tanzania au vipi? Walikuwa wanapiga kweli na ilikuwa tishio kweli Tanzania. Kwa hiyo sio, yani michezo iko mingi, kwa pesa yenyewe lazima itumike, tugawe. Huku wapate, huku wagate, huku wapate, kote asikwame. Sisi sio faida yetu kuona Prison tunafanikiwa, tunapewa kila kitu alafu netball inakufa. Sio ndio sia vibaya, au volleyball inakufa, au handball inakufa, au taarabu inakufa. Tunataka michezo yote ikue, wote tuombeane. Prison tuombe netball, netball tuombe volleyball, volleyball ndio handball, wote twende pamoja. Sawa? Umeelewa? Swali lingine la mwisho kama lipo, Blaza?
97 askari mwanafunzi Saidi kutokea mkoa wa Zanzibar.
Zanzibar. Ehe.
Swali langu ni kwamba tumeona mmecheza michezo mitatu Lakini mmepata pointi moja katika michezo mitatu.
Ndio.
Hii inaonyesha kwamba kuna sababu ambayo inapelekea timu kufanya vibaya. Je, ni sababu gani ambayo inapelekea mpaka kwenye michezo mitatu tunapata pointi moja? Hilo la kwanza. Swali langu la pili, kutoka sasa timu inaendelea kuongeza mashabiki ambao ndio sisi. Je, mnatuahidi nini ili kutupa morali tuzidi kushabikia timu?
La pili nadhani wachezaji wamekupa morali tayari. Si ndio? Yaani imani la pili hilo wachezaji walivyoongea hapa, walipokuja wamekupa morali tayari kwamba sisi tumejipanga kuhakikisha umefanya vizuri. Yaani usipopata morali huu inabidi tupande kilima. Kwenye kilima muda mwingine inabidi nyimbo zinabadilika, si ndio? Hayo sana sana mteremko wa tambarare. Nasikia pale kilima hize, si ndio? Lakini unaweza kuimba tambarare hapa kilima hize. Wote tutakununia. Kwa wachezaji wamekupa morali kwamba anajipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Lakini swali la kwanza anasema sababu zilizofanya kupelekea mnapata matokeo mabovu. Mpira uko hivi. Haimaanishi kufungwa manake kuna sababu zipo kwenye timu zimepelekea ukafungwa. Hapana. Mpira unaweza kaa wote mko sawa kila kitu. Kila kitu. Yaani mko sawa usajili, mkatumia pesa aina moja, mkachukua chajo aina moja, lakini lazima mmoja afanyeje? Afungwe au kutoa sare. Kwa hiyo mpira sio kwamba kuna sawa kwetu kama timu, yani mimi na viongozi wangu, wasaidizi wangu wote, lakini na wachezaji wote. Sisi hatuna shida yoyote, hakuna shida yoyote. Tumeichukulia kwamba was a football, kwamba mpira ulikuwa hivyo tukapoteza matokeo, lakini tunajiuliza, tumefanya vikao tulivyorudi sisi kama viongozi, lakini na wachezaji, kama wao walipata matokeo tena kwao, kwa nini sisi tusipate matokeo kwetu? Si ndio? Tukikosa na kwetu, manake kweli kutakuwa na sababu. Lakini sisi tumechukulia kama changamoto ilivyowauma nyie, sasa na ilotuuma sisi. Tena bora nyie linawauma mmekaa kwenye TV. Wewe chukulia umefungwa Geita au Kagera, alafu utoke njia ya Kagera mpaka Mbeya. Tunasema tunakula chakula dakika 10, unasema si nishuke. Alafu mbaya zaidi tunavaa hivi hivi. Prison yao wamefungwa. Si nishuke, si nisishuke. Kwa inatuia ugumu, lakini kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri imetutouch hata sisi kwamba tumefanya vibaya. Why tufanye vibaya? Kwa mashabiki wetu wanaumia na sisi tunaumia. Kuna yale imewekeza humu. Tumeongea na wachezaji kwamba humu kuna yale imewekeza. Kuna watu wanalipwa mishahara humu kupitia mpira. Sasa kama mtu anakupa mshahara alafu wewe umpi matokeo, maana yake hujafanya kitu.
Mafanikio ya timu ya mpira wa miguu ya Tanzania Prisons ni mafanikio ya Jeshi la Magereza. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kajegi Byarushengo wa PHQ Habari.